Mimi kipaji changu ni cha kuigiza, cha kutangaza.
Naam, ukisikia On the Trends ujue uko na mimi mtangazaji wako Anita Pima. Na On the Trends ipo kwa ajili ya kukupa habari mbalimbali zinazotrend sana kwenye social media mbalimbali kama vile Facebook, Twitter, Instagram na mitandao mingine ya kijamii. Lakini pia ukiniona nimetupia kama hivi jua nimevalishwa na Amina Ado wa pale Manyara Babati. Basi kwanza nataka kukupa habari zinazotikisa mitandao mingi ya kijamii. Na habari ya kwanza ni juu ya shindano la Miss Tanzanite linalofanyikia pale Manyara Babati. Lakini shindano linaloleta walimbwende mbalimbali kutokea mkoa wa Manyara ambao kuja kushindania shindano hilo ambalo limelenga zaidi kutangaza madini ya Tanzanite. Hivyo, welcome Tanzania, usiache kuchukua tiketi yako ili ujionee walimbwende wakitikisa tikisa pale stejini. Pia habari ya pili inayotikisa sana mitandao ya kijamii ni ya mwanamama Aminata Adolf ambaye anazidi kuupiga mwingi kukuza vipaji vya wasichana. Hivyo wewe kama Mtanzania usiache kumsupport kwa kufollow page yake ya Instagram ya Nata Entertainment. Kumbuka tu kuwa na mimi mtangazaji wako Anita Pima wa hapa AKO TV. Tukutane siku nyingine kama ya leo. Chao chao.
Mabibi na mabwana, habari za jioni mabibi na mabwana. Mimi ni mshiriki namba 4, kipaji changu ni kuimba. Ile mito milima tuliyopita uliona, nikavumilia nikang'ang'ana, si unaona. Kuna vijidada vinadanga utaona, vikijipitisha vinatikisha utaona. Uambie siongezi neno, nishaweka nukta, wajue nilitulia sikukurupuka. Uambie umenibana sitakurupuka, mie nipeleke vyovyote mwendo wangu mtata, uze karanga, nimeridhia kidogo tunachanga. Wanasema umenipiga manyanga, nilonge niue, nimefungwa nyakanga. Asante.
Ni mshiriki wa Miss Tanzanite 2023. Kipaji changu ni kutangaza. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan amewapongeza waandaaji wa shindano la Miss Tanzanite mkoa wa Manyara, ambapo amesema kuwa hakujawahi kutokea kwa shindano hilo la namna hiyo katika mkoa huo tangu kuanza kwa mashindano hayo. Akizungumza na waandishi wa habari leo mkoani Manyara, amesema kuwa warembo wanapaswa kuheshimiwa, kwani urembo ni malengo kama malengo mengine. Naye mkuu wa mkoa wa Manyara Mheshimiwa Queen Sendiga amesisitiza warembo wote waliopo katika mkoa huo kwa mabalozi wazuri katika mkoa wao ili kuendelea kuijenga heshima tasnia hii ya urembo. Na huu ndio mwisho wa habari yetu kutokea hapa mkoani Manyara. Jina langu ni Eva Godwin. Karibu.